Hali ilivyo katika Mahakama Kuu nchini ambapo kesi ya wabunge 19 wa viti maalumu wanaopinga kufukuzwa uanachama wa Chadema leo Novemba 4, 2022 inaendelea kusikilizwa ambapo mawakili wa Chadema wataanza kumhoji mbunge anadaiwa kutuliwa akiwa mahabusu Nusrati Hanje. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa katika chemba namba 4, sehemu ambayo ni ndogo ikilinganishwa na vyumba vingine vilivyopo katika mahakama hiyo. Kutokana na udogo wa chumba hicho, waandishi wa habari na watu wengine waliofika mahakamani hapo wanalazimika kusimama kutokana na kukosa sehemu ya kukaa. Katika kesi hiyo, wabunge hao wanaopinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema wa Mei 11, 2022 kutupilia mbali rufaa walizozikataa, wakipinga uamuzi wa Kamati Kuu wa Novemba 27, 2020 kuwafukuza wanachama kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge bila ridhaa ya chama. Wabunge hao 19 wanapinga uamuzi huo kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama, wakidai kuwa walifukuzwa isivyo halali kwa kuwa hawakupewa haki ya kusikilizwa, hivyo wanaiomba mahakama hiyo iutengue. Wengine walioitwa kuhojiwa ni aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA Ali Mwadee, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Hawa Mwaifunga, aliyekuwa katibu wa BAWACHA Grace Tendega na aliyekuwa mweka hazina wa BAWACHA Esther Matiko, Esther Bulaya, Jessica Kishoa na Cecilia Pareso.
Wameenda kuita polisi.
Kwani hapo kuna shida gani?
Kuna mtu mmoja amekaa.